Pamoja na yale uliyoyasema kwamba utahakikisha unasafisha Pwani, hatua zipi za haraka zitaanza kuchukuliwa ili wananchi wawe na imani na serikali yao
Hatua zinaendelea kufanyika, watuhumiwa wanaendelea kukamatwa, lakini kikubwa ni kwamba wazee wetu wa Kibiti wametueleza taarifa nyingi sana, kwa sababu waandishi wa habari, mnavyojua, hao wahalifu wanaishi ndani ya Kibiti, ndani ya Ikwiriri, ndani ya Rufiji hii. Kwa hiyo wazee wetu wamejaribu kutueleza ni wapi tunaweza kuwapata na chanzo cha mambo yote haya. Kwa hiyo kimsingi mambo mengine mengi ni ya kiupelelezi ambayo siwezi kuyasema sasa, lakini kikubwa wametupa dira uelekeo, kwa maana kwamba wale ndugu zetu au maadui wetu, niseme kwa lugha nyepesi, maana wale ni maadui zetu, tumepata njia nzuri ya kudili nao, tumepata njia nzuri ya kupambana nao. Kwa hiyo nitume tu salamu kwao kwamba wao waendelee kukimbia, lakini njia ya muongo ni fupi. Wao waendelee kukimbia, waendelee kufanya wanayoyafanya, lakini mwisho wa siku tutarudisha kwenye mstari, kwa sababu kikubwa umoja wetu ndio nguvu yetu.
Leo asubuhi yametokea mauaji mengine, taarifa hizo. Nini unawaambia Watanzania? Utaingia mwenyewe mzigoni?
Mimi niko mzigoni na mauaji mengine, sio kila mauaji yakitokea, maana mauaji toka zamani yapo, yanaweza kuwa ya visasi, yanaweza kuwa ya nini. Mauaji yamefanyika, ni swala la uchunguzi ufanyike. Kwa hiyo wana Kibiti au wana Rufiji wasije wakaona mauaji mengine ni mauaji ya kawaida ya kuwatia mashaka. Mauaji toka tumezaliwa yanakuwepo, lakini kikubwa ni kwamba watupe nafasi tuweze kuchunguza kuona ni nini. Lakini wahakikishie tu wana Watanzania kwa jumla, Kibiti na maeneo mengine ya Rufiji si matishio makubwa kama watu wanafikiria. Ni maeneo panapitika, watu wanaishi vizuri. Ni ile hofu iliyokuwepo ambayo tumekuja kuondolea kwamba hakuna sababu ya kuwa na hofu. Haka ni kakundi kadogo ka watu wachache ambao wamebadilika kuwa shetani. Sasa dawa ya shetani tunajua dawa yake ni namna ya kumshughulikia kama shetani. Kwa waandishi wa habari, kifupi niseme baada ya muda tutatoa majibu, na bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwepo na ametoa maelekezo yake upande wa serikali. Sisi kama jeshi iliyobakia ni kushughulika kuhakikisha kwamba wana Kibiti, wana Ikwiriri, wana Rufiji wanaishi kwa amani na utulivu. Na niseme ni swala la muda, watupe muda, kwa sababu hawa jamaa wanachofanya ni kuona tunachanganyikiwa, yaani wanaona kwamba tunahangaika, lakini sisi tunawaambia hatuhangaiki, watahangaika wao. Maanake sana sana wameacha familia zao, wanaishi polini kama ngedere, au sio? Sasa waendelee kuishi polini kama ngedere, kwani mimi siwezi kwenda polini?
Ya, kamanda, sasa kumekuwa na zuio la kufanya kazi saa mwisho saa 12 na wanaanza asubuhi pia saa 12. Hili limetenguliwa bado linaendelea?
Na hilo siwezi kulizungumzia, maanake zuio kama lilitolewa, sijui lilitolewa na nani. Mimi kama IGP sina nafasi ya kusema hiyo.
Hakuna zuio.
Hakuna zuio. Kama anasema DC anasema hakuna zuio, lakini ninachojua ni kwamba pikipiki kwa sababu ya matukio ya uhalifu, hao watu wa hovyo hovyo matukio wanayofanya wanatumia pikipiki. Kwa hiyo ikaonekana ni busara mpaka saa 12 pikipiki hizi bodaboda zisitumike, lakini biashara nyingine, shughuli nyingine ziendelee kama kawaida, au sio? Kwa mujibu wa sheria zilizopo hakuna mtu ampiga marufuku. Lakini kwa bodaboda, hata Dar es Salaam niliwahi kusema mpaka saa 4, kwa sababu kuanzia saa 4 ndio hao wanafanya matukio hayo. Kwa hiyo mtu anajichanganya kwenye mambo ya bodaboda, anatoka huko polini anakuja anafanya uhalifu. Kwa hiyo sio mbaya wana Kibiti, Ikwiriri na Rufiji wakapata huo muda wa saa 12. Ni muda mzuri. Saa 12 pikipiki hakuna barabarani, waache sasa sisi tuanze kuhangaika nao.